Nachotaka kikubwa, kila jaa lililoanzishwa basi lifate utaratibu, na sheria yetu imefafanua jaa linakuwaje.
Akitembelea jaa la mwekezaji liliyopo Matemwe ambalo linapokea taka zinazotoka mahotelini, amesema uanzishaji wa majaa hayo uzingatie umbali wa makazi ya watu na isiwe karibu na vyanzo vya maji, hiyo ikiwa ni tahadhari ya kujikinga na uwezekano wa kutokea maradhi ya mlipuko.
Mimi siwezi kuanzisha jaa kama sikufuata utaratibu, na hakuna mwenye mamlaka ya kuanzisha jaa kama hakufuata utaratibu. Sasa isiwe kila mtu anaona tu kwa sababu huku ni ukanda wa kitalii aanzishe jaa, hajui hapa kuna chanzo cha maji, kuna makazi ya watu. Sasa hili mkurugenzi, lisimamieni. Ikiwa kuna watu wamefungua majaa kwenye vyanzo vya maji, ikiwa kuna watu wamefungua majaa kiholela, wala nyinyi msipate shida, yafungeni.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amewataka wawekezaji wanaoanzisha majaa kuzibadili taka kuwa mali ghafi ya kuzalisha bidhaa nyingine kama mbolea kwa ajili ya kilimo badala ya kuonekana kuwa ni uchafu. Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Kaskazini A Hamisi Mohamed Mohamadi amesema wameandaa mkakati ambao utasaidia katika kuondoa majaa yasiyo rasmi ili kudhibiti utupaji taka kiholela na kuweka mji katika mazingira yaliyo bora.
Tunatambua kwamba yapo majaa madogo na makubwa ambayo ni majaa ambayo hayatambuliki, hayana vibali, hayajaanzishwa kwa utaratibu, hayajaanzishwa rasmi. Kwa hivyo tunakwenda kufanya ufuatiliaji wa kina.
Kwa upande wake, mwekezaji wa jaa hilo Sulubu Kidombo Amur amesema miongoni mwa malengo yao ni kudhibiti kuenea kwa taka ovyo katika mji na kuzigeuza kuwa na thamani na fursa ya kuzalisha ajira.
Tutakwanza utengenezaji wa mbolea ndio utakuwa nyingi, badala ya kuwa mbolea tunayo pale kidogo, tutakuwa na mbolea nyingi. Na mbolea yetu sisi kama mliona mahindi yalivyo pale, mahindi hindi moja linatoa mahindi matatu manne. Ni mbolea yetu inafanya kazi vizuri.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.